Na vyoo na katika hali nzuri. Pia zaidi ya yote tunampongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu kwa kuweza kuona kwamba Nyanduga Sekondari miongoni mwa shule za Tanzania ili tuweze kupata miundombinu ya madarasa, mabweni pamoja na vyoo. Nadhani kwa mabweni haya shule yetu itaongeza idadi ya wanafunzi ambao watakuwa ni Watanzania wazuri watakaoisaidia nchi katika siku zijazo. Mungu aweze kutubariki katika hili. Pia niweze kukutakia safari njema pamoja na timu yako ya viongozi mlioambatana nao katika ziara hii ya asubuhi katika Nyanduga Sekondari. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza ndugu zangu, kwa majina naitwa Oresi Simba, ni diwani kata ya Koryo. Kwa namna ya pekee mkuu wetu wa wilaya, ni kupongeze kwanza kwa ziara yako kutufikia kuangalia miradi ambayo tumepata. Tumepata mradi wa shilingi milioni 372,600,000 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili, madarasa 4, alafu na matundu ya vyoo. Tunashukuru sana uongozi wa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutufikiria sisi kutupa mradi ambao kwa kweli utakuwa umekidhi matatizo tuliyokuwa nayo. Mkuu wetu wa wilaya, kwa namna ya pekee nipongeze sana kamati ambayo inasimamia shughuli hizi za ujenzi kwenye shule hii kwa jinsi wanavyojituma kwa kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda vizuri. Niseme tu na kukuahidi kwamba kata Koryo tuna imani kwamba tutafanya vizuri na hatuwezi kuangusha serikali ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa fedha tulizopata. Kwa hiyo tunaahidi kwamba kwa namna yoyote muda mfupi tu tutakuwa tumekamilisha mradi wetu. Niseme tu kwamba uendelee kuwa nasi na pia unapopata namna yoyote ufikirie shule hii. Asante sana mkuu wa wilaya kwa ziara yako.
Kwa niaba ya wanarorya wote kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kutatua changamoto mbalimbali za wilaya yetu hii ya Rorya. Kama mnavyofahamu, huko nyuma ujenzi wa mabweni na madarasa ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu ilikuwa hatua wananchi wanaanza kuchangishwa, wengine walikuwa wanakimbizana mpaka hatua za kukamatiana kuku na vitoweo vingine. Lakini Mheshimiwa Rais ameona awapunguzie adha wananchi kwa kujenga madarasa haya manne, mabweni mawili na matundu 8 ya vyoo. Na Mheshimiwa Rais ametupa takribani milioni 372 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hiyo. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni imani yangu inaniambia kwamba haya mabweni yakikamilika yataenda kupunguza ile adha na kadhia kubwa ya malazi ya wanafunzi wa hapa sekondari ya Nyanduga na maeneo mengine ya Rorya. Kwa hiyo kikubwa katika ziara yangu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuongeza spidi, tunaendelea kuhamasisha wa mafundi wamalize miradi hii kwa wakati, lakini wamalize kwa ubora, na vile vile tuangalie na thamani ya pesa. Kwa hiyo lengo, ule muda ambao tuliokubaliana miradi ikamilike, basi ikamilike kwa wakati. Kwa hiyo hili tutaendelea kulisimamia ili nyinyi basi kama mlikuwa mnatumia mabweni chakavu, mkiendelea mkitumia mabweni mapya yanayong'aa, yanayowaka na kumeremeka, mtaupiga mwingi. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Lakini jambo la pili lililonileta hasa katika shule hii ya Nyanduga ni kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu shule ya Nyanduga katika mkoa wetu wa Mara ni miongoni mwa shule mbili zilizochaguliwa kuwa shule maalumu na vituo maalumu vya michezo katika mkoa wa Mara. Bajeti imeshatengwa, imeshapitishwa. Kwa hiyo sasa hivi kama serikali ya wilaya na mimi kama mkuu wa wilaya, jukumu langu sasa ni kuhakikisha tunafuatilia Ili kuona hiyo miundombinu ya michezo, hivyo viwanja vya mpira vya kisasa, hivi viwanja vya volleyball, vya netball, vya kila aina. Ni jambo kubwa, jambo la kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu wilaya yetu ya Rorya na katika shule hii ya Nyanduga tunakwenda kujenga kituo cha kukuzia vipaji. Kwa hiyo hii itakuwa ni kimbilio na itakuwa inatumika kwa wale wanamichezo kutoka shule nyingine za msingi, shule za sekondari zote za wilaya yetu ya Rorya na maeneo mengine, watakuwa wanakimbilia hapa kwa ajili ya kuinua, kukuza, kulea na kuendeleza vipaji vyao. Lakini kubwa, tutaendelea kutengeneza, tutaweka mkakati wa pamoja wa wale wenye vipaji kutokea wilaya yetu wanufaike, wale skauti na zile timu kubwa ambazo zinaangalia, zinapiga jicho maeneo gani yenye vipaji, basi aweze kupiga jicho lao hapa katika shule yetu ya sekondari ya Nyanduga, wapige jicho Rorya. Rorya oye!
Oye, safi.
Rorya safi! Vipaji oye!
Oye,
Wangapi wana vipaji hapa? Mama Samia oye! Kwa hiyo matarajio na matazamio ni kuona tunaendelea kuibua wakina Mbwana Samatta wengine wakitokea hapa. Ili si linawezekana?
inawezekana.
Matarajio na ni kuona wale ambao wana vipaji vya riadha, kwa sababu viwanja hivyo vyote vitajengwa na vitaboreshwa. Lakini jambo lingine la tatu ambalo lilionileta hapa, niendelee kuwapongeza kwa matokeo ya kidato cha sita cha wenzenu waliotangulia. Nawapongezeni sana kwa sababu katika shule 28 za mkoa wa Mara, shule hii ya Nyanduga imekuwa nafasi ya 15. Zipo division 1 nyingi ngapi mwalimu?
43,
45 kati ya
246 na 3 term.
na 3 5. Mnastahili pongezi. Kwa hiyo hapa Nyanduga hatuna 4 wala 0.
Wala
Sasa nilikuja hapa kuwapongeza kwa sababu mmekuwa hii shule yetu imekuwa namba 15. Lakini hakuna 4, hakuna 0. Hiyo mnastahili pongezi. Lakini nataka niweke msisitizo, na ndio maana nimesema nije hapa nizungumze na nyinyi kidato cha sita. Sijataka nizungumze na form 1, form 2 wala form 4. Nazungumza na nyinyi kidato cha, kama tulikuwa namba 15 kimkoa. Ninachokitaka katika mtihani unaokuja, hii Nyanduga kama ilivyokuwaga huko nyuma, tuingie kwenye top 5 ya mkoa. Na ikibidi Nyanduga sekondari tuwe shule ya kwanza kimkoa. Hili linawezekana. Linawezekana kwa juhudi zenu wanafunzi, inawezekana kwa ushirikiano na walimu. Na mimi nampongeza sana mkuu wa shule, anafanya vizuri sana. Hebu tumpigie tena. Lakini nitumie fursa hii pia kuwapongeza na walimu wengine wa hapa kwa kazi kubwa mnaoifanya. Mimi ninachokitaka hapa kwamba mkitoka hapa baada ya leo hii mimi nikiondoka, kila mmoja kwenye nafasi yake ajiapize kwamba yeye na shule hii tunaenda kuwa namba 1 kimkoa, na hili linawezekana. Mkoa wa Mara shule za elevo ziko takriban 28. Ziko 20 na katika hizo shule hii ya Buturi kimkoa imeshika namba 7. Kwa hiyo ndani ya top 10 ya mkoa shule ya Buturi imetembea na iko kifua mbele, mmetutoa kimasomaso. Hongereni sana. Kwa hiyo mwalimu, pokea hizi pongezi kwa niaba ya serikali ya wilaya. Wamefanya vizuri sana. Nikiangalia yale matokeo, hakuna 0, hakuna division 4, Na wala hakuna division 3. Hilo ni jambo kubwa sana. Wapigieni makofi wenzetu. Wamepata division 1 na division 2. Si ndio mwalimu? Ule mkeka na ujua. Waliopata division 1 walikuwa 63. Waliopata division 2 ni 26. Kimkoa shule ya Buturi ambayo iko katika wilaya ya Rorya ni namba 7. Lakini kiwilaya kwa mujibu wa zile nafasi, manake shule hii ya Buturi ndiyo namba 1. Sasa la kwanza nimekuja kuwapongeza walimu. Kama mlikuwa namba 1 kiwilaya, namba 7 kimkoa, nachotaka nyinyi mnaoniangalia sasa hivi, nataka muwe namba 1 kimkoa kwa mwaka unaokuja. Nimeambiwa mko takriban 147. Wingi isiwe hoja ya kuturudisha nyuma. Wingi wetu ndio iwe nguvu ya kutupeleka mbele. Kwa sababu kama wote mkishikana mikono, mkiwa mnafanya discussion kwa pamoja, na walimu wenu wakasema tunavuka kwa pamoja, wote mkawa mnazungumza lugha moja, tafsiri yake wote mtapata division 1, na hili linawezekana.